Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa The Truth Light Media. Napenda kukukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Na kama wewe sio subscriber wa channel yetu mpaka leo, nipende kutumia nafasi hii kukusihi uweze kusubscribe. Hii itasaidia kila tunapoweka masomo yetu basi uweze kupata taarifa moja kwa moja kwenye kifaa chako cha mawasiliano, ikiwa ni simu au kompyuta au kifaa kingine chochote cha kielektroniki ambacho unakitumia kuweza kuangalia video hizi. Lakini pia kusubscribe kwako kutasaidia huduma hii kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo Mungu akubariki unapofanya hivyo, lakini pia usisahau kulike, usisahau pia kutuachia maoni yako hapo chini. Maoni yako yanaweza kuwa baraka kwa mtu fulani ambaye atayasoma leo, kesho au miaka 5 ijayo. Na kabla hatujakwenda kwenye tafakari yetu ya siku ya leo, basi nipende kukualika tuweze kupata ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kujifunza na kutafakari neno lako. Tunaomba ukaweze kutupatia faraja, maana tunazungukwa na kila kitu ambacho kinatukatisha tamaa na kutuletea huzuni mioyoni mwetu. Naomba hayo katika jina la Yesu, amina. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao tunakwenda kulala tukiwa na vitu vingi kichwani ambavyo vichache kati ya hivyo ndivyo vya msingi. Vingi vya hivyo ni vile ambavyo havina maana wala havitujengi kwa namna moja ama nyingine. Na bahati mbaya ni kwamba hata kunapokucha wakati fulani inakuwa changamoto kuanza na Bwana, kwa sababu tayari muovu amekwisha kuweka vitu ambavyo kukikucha vinakuwa vya kwanza katika akili zetu na katika mioyo yetu. Na neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 15 hadi la 17, inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu anatuita tutafakari vile ambavyo tunaenenda, hatua zetu zikoje, mwendo wetu ukoje, malengo yetu yakoje, na spidi yetu ya kuyakamilisha hayo ambayo tumekusudia kuyafanya yakoje. Haya ni mambo ambayo Mungu anatuita tuyatafakari. Na kwa namna moja ama nyingine, fungu la 16 linatuambia tunapaswa kuukomboa wakati katika safari yetu hii. Yaani katika hatua zetu za maisha ambazo tunazipiga kila siku, kuna jambo la kuukomboa wakati. Kuukomboa wakati kwa kuhakikisha kwamba kila dakika unayoitumia, kila sekunde unayoitumia, kila siku unayoitumia, kuna lengo ambalo umeiwekea siku hiyo, saa hiyo, dakika hiyo. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana ambalo tunapaswa kuhakikisha tunalifanya, tunaukomboa wakati. Na Mungu anatuambia tunapaswa kuukomboa wakati kwa sababu wakati tayari umetekwa. Na ndio maana ni rahisi sana kulala tukiwa tunatafakari vitu ambavyo havina msaada wote katika maisha yetu na havina badiliko lolote la sasa au la baadaye ambalo ni chanya katika maisha yetu au katika malengo tuliyojiwekea. Na bahati mbaya ni kwamba hata kunapokucha, badala ya kuanza na ibada na maombi, tunajikuta tunaanza na hivyo hivyo vitu ambavyo tulilala navyo, ambavyo hata hivyo sio vya msingi na sio vya maana, na mara nyingi vinatuchukulia kipato chetu kikubwa na pesa zetu nyingi na muda wetu mwingi, na malengo yetu yanalala kila kukicha. Tunapaswa kutambua kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukawa hatuumwi, tunaweza tukawa na nafasi ya kufanya kitu fulani, inawezekana kabisa hilo jambo, hicho kitu kisifanyike kwa sababu ya distraction ambazo zimewekwa mbele yetu, vile vitu vya kutupotezea malengo, vya kutupoteza kwenye kile ambacho tulikuwa tumekusudia kukifanya. Na Bwana anatuambia kwa sababu muda umetekwa na kwa sababu tunapaswa kuangalia sana vile tunavyoenenda, basi tusiwe wajinga, bali tuyatambue yapi yaliyo mapenzi ya Bwana, kwa sababu sio kila kitu kizuri kinachokufurahisha, kinachokufariji, kinachokupotezea muda na unajisikia vizuri basi ni mapenzi ya Bwana. Tunapaswa kujua kitu gani ambacho ni cha msingi kwenye maisha yetu na kipi ambacho sio cha msingi kwenye maisha yetu, kitu gani ambacho tunaweza tukakaa kwacho na kitu gani ambacho tunapaswa kukipita ili kuukomboa wakati mchache wa maisha ambayo tumepewa. Mungu atusaidie sana kuweza kutafakari maneno haya, tafakari hatua zetu na malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea, ikiwa leo ni Jumatano, katikati kabisa ya juma, tafakari nini ambacho tulikuwa tumekiweka na mpaka sasa hivi ni wapi ambapo tumefikia.
Mungu akubariki na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa tafakari hii nzuri. Tunaomba katusaidie kuyakumbuka maandiko haya ili yale ambayo yamewekwa kwa ajili ya kutupotezea malengo na kutuvuruga na kutupotezea muda yakaweze kukosa nafasi katika maisha yetu. Naomba hayo katika jina la Yesu, amina. Basi Mungu akubariki, nikuombee siku njema na maisha mema mpaka wakati mwingine na siku nyingine. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nawe hata milele. Bye bye.